Ni Bwana maadamu anapatikana. Mtu mbaya aiache njia yake mbaya, na mtu asiye haki ayaache mawazo yake. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, na njia zangu si njia zenu. Tunahitaji tuwaze kama Mungu anavyowaza. Tunahitaji tuyatafute mawazo ya Mungu ni ya namna gani. Mungu anawaza na wewe una mawazo. Mara nyingi kwenye maisha hatufanikiwi ama mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu tumebeba mawazo yetu, na wakati mwingine ni nje ya mawazo ya Mungu. Inatoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 6 hadi ya 9. Ni kweli Mungu anasema ana mawazo na wewe una mawazo, una njia na Mungu ana njia, lakini anasema njia yake ni bora kuliko ya mwanadamu. Haikusema ya kwetu necessarily ni mbaya, lakini inawezekana hailandani na ile ya Mungu. Lazima ifike mahali tubebe hayo mawazo ya Mungu na njia ya Mungu. Swali langu, mawazo yako ni kama ya Mungu ama yametokana na mazingira au ni ya kushindwa au yametokana na changamoto tunazozipitia kila siku? Hapa ndipo tunapohitajika tubebe mawazo ya Mungu. Una mawazo ya namna gani ndani yako? Challenge your thoughts. Yanafanana na ya Mungu? Yamezalika wapi? Yametokea wapi? Lengo ni kukusaidia wewe ubebe mawazo ya Mungu. Mawazo yake ni bora na njia yake ni bora. Ndio maana anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni ya amani, manake ya mafanikio, ni mema, sio ya mabaya. Kwa nini unapita kwenye mawazo hayo? Lengo kubwa ni wewe ubadili mawazo yako, ubadili fikra zako, ubadili unavyowaza, uanze kuwaza kama Mungu anavyowaza, manake sawasawa na neno lake. Lazima ufike mahali uende kwenye mawazo ya kwake. Tunawaomba basi, hasa mnaotufuatilia, hasa kwenye kusubscribe kwenye channel yetu The Passion of Christ Media. Naitwa Padre Patrice Ndemazi kutoka shirika la Wapashonisti. Mungu.